Vizuri.
Unifilishe wewe mwisho.
Tutakuhama wewe. Wewe tutakuhama kabisa.
Basi ukienda ukipika huo bwabwa uniwekee na mimi kidogo, japokuwa kwenye kibakuli tu. Haya.
Ehe. Kumbe ndo tabia yako wewe mzee.
Ah, mama mkaa.
Yaani nilikuwa najiuliza kila siku nafilisika vipi? Kumbe wewe mzee ndo unanibia hapa eh?
Sio hivyo mama. Nadhani ulikuwa hujanielewa tu. Usinielewe vibaya.
Yaani bado unakataa wakati nimekukuta hapa live. Alafu unakataa. Subiri, nitakuonyesha wewe. Watu tunahangaika hapa mchana kutwa, tunalisha watoto, tunalipa kodi. Alafu bado unataka kuniibia?
Ah, yaishe basi. Ni hali tu imenifanya hivyo. Sio kama ni mapenzi yangu mimi kufanya kitu kama hicho. Tafadhali nakuomba nisamehe mama.
Hiyo sio sababu ya kuiba. Yaani sio sababu ya kuiba kabisa. Si unanielewa? Na kuatia hasara wenzio. Hivyo kweli? Hivyo watu wote tungekuwa tunafanya kama hivyo unavyofanya wewe, tungekuwa na usalama kweli dunia hii? Halo polisi.
Basi jamani, kiasi kidogo tu kama hichi ndio mambo ya kunipeleka polisi kweli? Ah, namna hiyo sio vizuri. Mimi nakurudishia hela yako hii na nairudisha humu ndani.
Kuna mwezi nimemkamata hapa kaniibia dukani kwangu, njoni mumchukue.
Sasa mambo gani tena hayo jamani? Mbona unakuwa hivyo? Jaribu kuwa na huruma.
Hivi wewe ulivyokuwa unaniibia, ulikuwa unanionea mimi huruma? Nyie wezi mnavyokuja kuiba hapa vitu, mnajua kwamba si wengine hatuna kazi navyo hivi vitu. Eh? Nakuuliza, mnachukulia rahisi sana, si ndio? Yaani mnavyotuibia mnajua kwamba sisi vitu vyetu tunavipata wapi kwa mfano, eh? Yaani wewe pia shukuru Mungu sijaambia watu wakuashie matairi wewe. Yaani mzee mtu mzima baada ya kufanya mambo ya kuigwa wewe unafanya mambo ya ovyo kweli? Alafu vijana watajifunza nini kwako wewe? Au watoto na wajukuu zako watajifunza kitu gani? Yaani wajinga kumbe kweli uzeeka kia Mungu. Yaani leo naona kabisa na wezi pia wanazeeka. Ama kweli waliosema hawajakosea kabisa yani. Yaani wewe unaenda wapi?
Na sisi naondoka, hela yako nimerudisha mimi.
Unaenda wapi? Ah, hamna kutoka hapa mpaka aje polisi kwanza.
Eh? Ndio sasa polisi wanakuja kufanya nini wakati hela mimi nimesharudisha hapa ndani?
Nakwambia hapa hamna kutoka.
Ah, itakuwa sio vyema namna hiyo.
Hapana. Ulikuwa unafanya nini pale?
Hao yameisha hayo basi. Eh?
Yaani wanawake wakikwambia natumia dakika 5, ujue ni lisali moja hilo. Loveness, unafanya nini? Tunachelewa, tuondoke.
Nakuja.
Sijui ameanza kuvaa nini huko. Wow, beautiful.
Vipi?
Umependeza sana.
Asante. Na wewe pia umependeza. Mbona unaniangalia hivyo?
Loveness, ujue mimi toka nimezaliwa mpaka nafikisha umri nilionao sijawahi kukutana na malaika mweusi, yaani malaika mwenye ngozi ya Kiafrika.
Huyu nani?
Wakati anaingia hamkuonana. Ulikuwa bafuni unaoga. Huyu ni Nesi, atamwangalia mama mpaka pale tutakaporudi. Nesi, huyu ni mpenzi wangu anaitwa Loveness.
Nashukuru kufahamu Loveness.
Na mimi pia sio mpenzi wake tu, ni mchumba wake kabisa.
Aya, tunakuacha hapa. Naomba muangalie mama yangu vizuri.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Kwani kinachotaka kukuchekesha ni nini? Maana wewe unajitekenya tu.
Hamna kitu. Ila lakini wivu ni mbaya sana Loveness.
Nani ana wivu?
Hamna mtu, tuondoke.
Toto, uko vizuri sana. Yaani unanifanya nilewe. Na sijui kama nitakuacha.
Nipatie hela yangu.
We vipi? Unaona usiku ndio kwanza mbichi kabisa huu. Unaulizia mambo ya capital ya nini hayo? Si tuko pamoja hapa?
Nataka niwahi kurudi nyumbani.
Kwani mimi niko na mtoto wa sekondari hapa? Unakumbuka kumbuka nyumbani tu ya nini? Na umri huo wote uliokuwa nao huo. Jaribu kuyasahau hayo.
Baba yangu atakuwa na wasiwasi sana.
Wewe uko shift ya usiku. Wasiwasi wa nini? Eh? Yaani mimi nilifikiria tunakuja hapa leo tuna enjoy sana na wewe. Unaanza kunikera sasa, mambo yako ya kunungunika nungunika tu kila wakati.
Basi yaishe mpenzi wangu.
Unaona maneno hayo? Hayo ndo maneno ya kuongea bwana. Itakuwa ni mtu wa chakula huyo ameleta. Unanungunika nungunika tu, nimekuandalia chakula kitamu sana.
Basi sitolalamika tena.
Subiri nikamfungulie. Lazizi, umefika fikaje hapa?
Nilijua kuna mjinga anaweza kaja kuniibia na nikaweka spy wangu ili anipe taarifa kama ukiamua kunisaliti. Lakini sijategemea kama unaweza kanisaliti na mbwa koko yule.
Mimi sio mbwa koko. Mbwa koko ni wewe bwanako asiotulia.
Alinitaka mwenyewe Lazizi na akaanza kunitega. Na mimi kama mwanamume nikaingiwa na tamaa, nikaamua kupita naye.
Unasemaje? Wewe si ndio ulinitongoza? Ukanitishia kuniachisha kazi?
Muongo huyo Lazizi wangu. Yeye mwenyewe alinifuata akaniambia kuwa ana shida, anataka nimsaidie, na mimi ndio ulikuwa msaada wangu.
Maya, usimsikilize huyo, ni muongo yeye.
Sitaki kujua naye alimtongoza mwenzake, lakini Tina, unajua fika hii ni danga langu na ukaamua kulala naye na kuonyesha.
Wewe hivyo, hebu sikiliza.
Hey!
Mke wangu.
Nilikuwa najiuliza ni nani anayeniharibia nyumba yangu? Kumbe ni nyie mapaka, afu mnamgombania.
Hapana mke wangu, tulia. Sio hivyo mke wangu, hapana. Usiwe hivyo, punguza hasira. Hawa watoto tu.
Yaani hapa natoka polisi nimeibiwa na kupigia simu yako umezima. Kumbe umekaa huku unastarehe na watoto wadogo. Mimi nateseka huko. Subiri, mbona mziki na uweza huu?
Vipi? Acha mtoto huyo bwana. Utamuumiza mke wako, mtoto wako. Mwache. Mwache mtoto mke wangu.
Wewe bwana, wewe bwana, wewe huyo unaitamumiza mtoto wa watu bwana, mwache bwana wewe. Wewe bwana, mwache mtoto bwana wewe. Mwanamke mbona unielewi?
Sina hata simu tena, wala hawezi kujua mahali nilipo, na kwa staili hii nitoze ya jela tu.
Hali ya mama inaendeleaje?
Vizuri kabisa. Sasa anaelekea kupona. Endeleeni kumhudumia kama mnavyofanya, na kikubwa kabisa hakikisheni hapati stress na wala habari yoyote ambayo inaweza kumsababisha yeye akaja akapata mshtuko, kwa sababu endapo kama atapata tena stroke itakuwa ni ngumu kuokoa maisha yake.
Sawa.
Mimi naondoka, nitakuwa nakuja kila baada ya wiki mbili kumwangalia mgonjwa, na kama itatokea shida yoyote msisite kunipigia simu, nitakuja.
Sawa dokta. Tunashukuru sana.
Kwa hiyo mama, asante.
Karibu tena.
Sawa.
Vipi Boni? Haujapata kujua chochote kuhusu Oti?
Hapana. Mtu nilimwajiri amfuatilie amesema kupata chochote kile. Ni kama vile kuna mtu amefuta taarifa zake. Kwa sababu ameniambia wiki kadhaa zilizopita kuna mtu mwingine alikuwa anatafuta taarifa zake. Na amesema malipo pesa ndefu sana. Na sisi hatuna hela. Si unajua hatuwezi kufanya hivyo.
Mfuatilie taratibu, au mwambie yeye mwenyewe Oti amfuatilie. Tutajua chimbo lake.
Amesema amejaribu kumfuatilia, lakini kila siku amekuwa anampoteza. Ni kama anajua vile kama kuna mtu anamfuatilia.
Na hiyo ndiyo inanitia wasiwasi zaidi. Jana nimekuja hapa, nimepishana naye amebeba faili. Baada ya kuniona akashtuka kama paka amefumwa na mnofu aliiba kwenye sufuria. Na wasiwasi wangu ni kwamba nahisi anatumiwa na maadui zetu. Kiukweli nina hisia mbaya na yeye. Maana sijui anapanga jambo gani. Sijui anapanga nini.
Nitamwambia anayemfuatilia ajitahidi kumfuatilia zaidi.
Sawa. Sawa.
Afande! Afande! Samahani sana. Naomba uniazime simu yako ili niongee na binti yangu.
Kwa hiyo mzee wangu, kelele zote hizo ni kwa sababu ya simu tu.
Nilidhani uko mbali. Asante sana. Mbona hapatikani? Bado hapatikani. Mtoto mpumbavu huyu. Sasa mtu anazimaje simu muda kama huu?
Ah, mzee. Simu yako.
Ah, samahani.
Hivi unalijua tatizo? Tatizo ni kwamba watoto wenu mmewazalia mjini, wamekulia mjini, mmewapa malezi ya mjini, hata siku moja hamjai kuwapeleka hata kwenye mashida, kwenye mahospitali wakaona watu wanapopata shida, hata jela. Matokeo yake hajui hata kama wewe uko hapo unateseka. Kwa hiyo mzee, wewe pambana. Sawa sawa.
Yaani watoto wengine hao, mtu wala hajui niko wapi muda huu, wala hajui kama sijafika nyumbani. Yaani watoto wengine hao kuwazaa ni matatizo matupu. Hii ni balaa tu. Mahesabu ni hasara tu.
Saa ngapi kwani sasa hivi? Simu nimesahau lodge au nimeangusha wakati nakimbia?
Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha.
Saa ngapi kwani sasa hivi? Simu nimesahau lodge au nimeangusha wakati nakimbia?
Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Dunia, dunia. Oh, dunia, dunia. Oh, dunia, dunia. Ha, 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 dunia, dunia. Kila nalofanya kwao